Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa hivi stori kubwa ambayo tumekuja angalau tuzungumze mawili matatu ni kwamba inamhusu Zarina Hassan Zari Boss Lady.
Yeah, the boss lady.
Na kama tunavyojua kwamba jana bwana mwanadada Zarina Hassan alionekana kuchafukwa baada ya shabiki mmoja ambao kazi yao ni kupita kule na kucomment comment fulani hivi ambazo aga zinachonganisha, unajua zile ya zile comment za mauzi ambazo unakuta yule star kisha isome ile comment lazima tu atapaniki.
Kwa mastaa za mauzi yani. Yani ni mwache hivi hivi tu huyu.
Hawezi kumwacha hivi hivi, so lazima atamjibu tu.
Ngoja nimpe naye. Yeah,
Yaani wapo watu wa hivyo wengi sana, kazi yao unakuta wanapita kule alafu wana comment tu kitu fulani cha kuchokonoa. Sasa stori kubwa ambayo jana tulikuletea nadhani unaijua kwamba mwanadada fulani hivi ambaye alijitokeza bwana na kusema kwamba Tanasha amekataa support yoyote kutoka kwa mzazi mwenza ambaye ni Diamond Platnumz kwa kudai kwamba yeye pale alipo anaweza kumlea mtoto wake fresh kabisa.
yeah. Jitosheleza.
Manake ni kwamba anajitosheleza kwa kila kitu.
Wala pungukiwi chochote yule mtoto.
Akasema wewe Zari ambaye unajiita queen queen queen, wanakuita queen sijui Zari the Boss Lady, wewe ndo unalilia lilia misaada kutoka kwa mzazi mwenzio. Sasa Zari baada ya kuona vile akakereka bwana kwamba ni mimi tena nalilia misaada mimi, akaona hapana bwana, hii ni dharau.
Yeah. Mimi nalilia msaada mimi. Acha nimjibu.
So mwanadada Zarina Hassan akawa amejibu na majibu yake alikuwa ni kupaniki, kwa sababu alisema kwamba ngoja niwafundishe wapuuzi na wapumbavu watu kama wewe.
Wewe kama wewe. Hata wale ambao walikuwa wanafikiria kuja kuandika ujumbe wa hivyo wajifunze kupitia yule aliyejibiwa jana.
Akasema kwamba wajifunze kupitia huyu ambaye amejibiwa jana kwamba yeye Zari bwana kwa Diamond si kwamba amemuomba warudiane labda pesa sijui ni nini, hapana kabisa, hicho kitu sahau. Na akasema kwamba yeye pale alipo binafsi ni kwamba Diamond alimtaka awe ni mtu ambaye yupo karibu na watoto wake, watoto wakuwe wanamjua baba, watoto wakuwe baba anaishi katika maisha yao, au sio?
Yeah. Baba. Yeah, kweli.
Yani watoto wao wanajua kwamba baba yetu ni nani, yuko sehemu fulani, anafanya kazi fulani, na sio pesa.
Baba yetu yuko sehemu fulani anafanya kazi gani? Yeah. Sio pesa.
Unaona? Na akasema kwamba sio kila kitu au sio kila watu ambapo wanawasiliana wanaombana pesa.
Yeah.
Kwamba sio kila kitu lazima pesa ihusike.
Kweli.
No, kuna sometime pia maongezi tu, maongezi ya kawaida, watoto wanakuwa wanajua huyu ndo baba, huyu ndo mama, hivyo yani inakuwa ni fresh.
Ya kawaida. Yeah. Yeah.
So Zari ndo aliweza kujibu vile.
Unajua kweli.
Sasa swali kubwa ni kwamba wambea wakaibuka bwana na mambo.
Yeah.
So unajua tena waga wanasema tupe tu kichwa cha habari.
Sisi maelezo tutatoa sisi wenyewe.
Sisi tunajua sisi, maelezo tutatoa sisi. By the way, tunafahamu kwamba sasa hivi story kubwa ambayo ilikuwepo sana mitandaoni ni kwamba Zari pamoja na Diamond wanataka kurudiana, na ikasemekana kwamba Jumapili iliyopita Zari alikuwa anatakiwa kutua Bongo na sherehe kubwa na nini, maandalizi kama yote, watu walikuwa wanasema kwamba wataenda kumpokea Zari kama mfalme, kama queen, au sio?
Na. Yeah. Airport. Kweli. Yeah.
Na Juma Lokole pia alisema kwamba pia ataenda kumpokea na nini miongoni mwa watu.
Ni miongoni mwa watu.
So ilikuwa of course ni shamla shamla, watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu hiyo event, na wengi tulikuwa tumeamini hivyo kutokana na mapicha picha ambayo alikuwa inaendelea mitandaoni.
Ya mavideo yale
Hamna mtu ambaye alikuwa anakataa, hamna mtu ambaye alikuwa anakataa kwamba Zari bwana haoneshi dalili ya kurudi kwa Diamond. Kutokana na mapicha picha, watu wengi tulikuwa tumeshaamini kabisa kwamba Zari anataka kurudi kwa Diamond, au sio?
anaingia kabisa.
Sasa kikubwa ambacho jana amekiongea Zari kwamba yeye bwana kwa Diamond si kwamba anataka kurudi wala si kwamba anataka misaada za fedha, ila alimuomba, yani ameamua kufanya hivyo, ameamua kufungua moyo wake ili watoto wake wamuelewe, waelewe kuhusu baba yao.
Amefanya hivyo baba yao
Sasa kikubwa ni kwamba watu wanasema Zari bwana, kumbe inavyoonekana ni kwamba hata wale wapambe wa karibu wa Diamond kujiproud, yo Zari anarudi, Zari anarudi.
anarudi,
Yeye jana mwenyewe anasema kwamba yeye hana mpango wowote, lakini
ila tu anafanya vile ili watoto wajue kwamba babao yupo sehemu fulani. Unajua bana, mtoto kuishi na mama tu alafu babao yupo inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo Zari alichokifanya kitu kizuri kwanza, kwa sababu unakumbuka hata Aunty Ezekiel aliwahi kusema kwamba hivi inanilazimu tu mwanangu nimlee pasipo malezi ya nani?
Yeah.
Ya baba, japokuwa sipendi, umeona?
Ya baba.
Yaani sio kwamba wanawake wanapenda kwamba wamlee mtoto wake yeye kama yeye, japokuwa babake yupo. Kwa hiyo Zari aliamua kufungua moyo watoto wake wamjue babao.
Kweli.
Ndio kwa sasa watu baada ya kuona yale mawasiliano, mara baba mara mtoto anacheza karantini, wakasema aha, kumbe asivu hapa Anarudi. Kumbe iko vice versa bana. Yeah.
Yaani inavyoonekana ni kwamba Zari bwana, kikubwa ambacho jana amekizungumza ni kwamba yeye tu Diamond yuko pale ili kuweka ukaribu kati yake pamoja na watoto.
Ukaribu na watoto wake.
Lakini sasa wambia wanasema kwamba kumbe hapa hivi sasa inatupa picha kamili kwamba Zari bwana hawezi kurudi Madare, na kama akirudi Madare basi hiyo ni story nyingine kabisa.
Hawezi kurudi Madare. Yeah.
Lakini kuhusiana na mapicha picha ambayo sasa hivi tunayaona ni kwamba Zari ameamua kufanya hivyo ili tu kusogeza ukaribu ambao ulipotea kwa muda mrefu, na by the way tunafahamu kwamba Diamond pamoja na wale watoto ni muda mrefu sana ambapo walikuwa wapo pamoja.
Ni muda mrefu sana. Yeah.
Tulikuwa tunaona kila mmoja yupo na shughuli zake, na Diamond alikuwa na mishe zake, Zari alikuwa na mishe zake, mawasiliano yalikuwa hayapo kabisa, hata kuongea tu ilikuwa ni hamna, unaona.
Hata kuongea tu hamna, ni kwamba vipi huyu.
Kwa lakini sasa hivi baada ya kuona kwamba wawili hawa wapo tena pamoja, ilikuwa ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Ndio maana watu wengi wakasema kwamba maybe hapo kwa baadaye wanaweza wakaja kurudiana. Aristotle ni moja kati ya watu ambao waliweza kufanya interview na wakasema kwamba ni vizuri tu endapo akirudi, lakini vile vile Juma Lokole akaweza kufanya interview na akasema kwamba moja kati ya wanadada ambao walikuwa ni mama mwenye nyumba alikuwa ni Zari, lakini hao wengine walikuwa wanasafisha tu uwanja, lakini mwenyewe nyumba akitaka muda wowote kuja anarudi, anaruhusiwa kuja, kwa sababu wanasema kwamba hamna mtu ambaye alitengeneza maendeleo kwa Diamond kama alivyotengeneza Zari.
Yeah. Kurudi. Zari.
Ni moja kati ya mwanamke ambaye alimbadilisha Diamond, na unaambiwa kabisa kwamba kipindi Diamond yupo na Zari pale nyumbani pale Madale, ilikuwa tayari imeshatengenezwapo na kitu kama cha vinywaji, yani kama vile ka grocery fulani hivi, kwamba mtu yoyote akitoka nje ya nchi au mgeni yoyote yule, msanii mwenzake au mtu yoyote kaja kumtembelea Diamond haruhusiwi kumpeleka hotelini, sijui mabani, kwenda kutumia gharama kubwa, unaona.
Yeah. Counter fulani ya vinywaji. Msanii mwenzake labda kwenda kumpeleka hotelini. Kutumia magharama sana. Kweli.
Kwa hiyo lazima unakuta vile vitu vinatumika pale pale nyumbani ili kuepusha gharama na nini.
Kweli.
So unakuta Diamond sometime alikuwa anajaribu kubajetiwa vizuri na yule mwanamke, na unaambiwa kwamba hata kipindi Zari ipo na Diamond, marafiki wengi sana wa Diamond ambao walikuwa wanatumia pesa zake ovyo ovyo waliweza kujikataa.
Na yule mwanamke alijikataa.
Kwa sababu Zari bwana alikuwa makini sana. So unajua tena yule ni mfanya biashara, yani yeye kwake anathamini hata shilingi 10 yani.
Hataki ya kweli. Anajua mambo ya budget ya kweli, anajua budget. Sasa tukitoa hapa hela akalale hotelini labda akalale kwa siku 150,000 tena nusu tufanye, afu anakaa siku tatu bado hajala, umeona gharama jikuta umetumia kama almost karibia milioni 2 au zaidi. Unajua mastaa wale. Kwa hiyo usipompeleka star ukaenda kulala kwenye hoteli si ya 50,000 si 70,000 hamna. Kwa hiyo utampeleka kwenye high class kile uonekane na wewe umemjali yule mgeni wako. Kwa mfano hapo amekuja Wizkid.
Kweli.
Wizkid najua alimpeleka sehemu fresh kabisa kulala, hoteli zile za gharama.
Kweli. Ya, walikuja Medi pia alikuwepo, Innoss'B alikuwepo.
NSB kwa maana yake, kwa mfano ukisema wote saa ile gharama ambayo itumika kwa walale hotelini, chakula, unajua alitumia hela nyingi sana. Alafu yeye ndio amewaita, kwa hiyo yeye ni lazima agalamike.
Yeah.
Kwa hiyo Zari bana kipindi yupo mambo kama hayo kwa hamna.
Kweli. Alikuwa hamna, yani unakuta hata kama kwenda kulala wanaenda tu kulala, lakini nyumbani ndo anakula.
Kula msosi anaandaa yeye mwenyewe.
Vinywaji viko pale pale na nini na vitu kama hivyo.
Kweli.
So Zari ni moja kati ya watu ambao hata ukipita kwenye wadaku wadaku wale wanasema kwamba alikuwa amemsafishia pia nyota yake Diamond, tuzo zilikuwa kama zote, vitu mbalimbali, nyota yake Diamond ilikuwa inaonekana kabisa inang'aa na nini.
Ya kweli. Mimi nang'aa. Kwa hiyo anamkubali sana yule mwanamke.
So kwa upande wa watu, lakini hatuelewi yeye moyoni mwake anamkubali au amkubali, lakini kwa watu Zari ni moja kati ya watu ambao wanakubalika sana na mashabiki wengi ambao wako hapa nchini Tanzania.
Yeah. Kwa anampenda sana.
Mashabiki wengi wa Diamond unakuta wanampenda sana Zari ya kutokana na the way ambavyo alivyokuwa anaishi na watu na nini.
Zari kwa.
Japo alikuwa ni mama fulani hivi ambaye hapendi masihala, ya matani matani hapa na pale, kumchokoza chokoza na nini, yeye aga afagilii kabisa.
Yeah, yuko serious. Oh, umri umeenda.
Ndio maana unakuta hata watu wakimuongelea vibaya yeye anawajibu moja kwa moja.
Yeah.
Bwana, tusiongeaje sana, weka komenti yako hapo chini na mimi nitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.